Allah subhanahu wa ta'ala ameita az-zakata li'annaha tuzakki an-nafsa wal mal, kwa sababu zaka yasafisha nafsi na yasafisha mali ya Muislamu. Fahiya laysat gharama, zaka sio kuwa eti watozwa gharama, la, wala dharibatan, wala si ushuru. Fahiya laysat gharamatan wala dharibatan tunqisu almala wa tudhirru sahibahu. Kwa hivyo sio ushuru wala sio gharama walipishwa pengine ikapunguza mali yako na kukudhuru wewe mwenye kutoa zaka, la, bal hiya ala al-aks, bali ni kinyume cha hivyo. Tazidu al-mala numuwan min haythu la yash'uru an-nas. Zaka anayotoa mja yafanya mali yake izidi bila yeye kujua. Wengi katika watu hawajui hili, lakini tizama wale ambao watoa zaka kwa haki yake inavyotakana kutolewa zaka, utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aikuza ile mali yao na kujalia baraka katika ile mali waliokuwa nayo. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa, mali haipungui, haijapungua mali kwa mtu kutoa sadaqa au kutoa zaka. Kwa zaka anayoitoa mja si sababu ya kumpunguzia yeye mali yake, bali ni sababu ya kuihifadhi mali yake na kuitia baraka mali yake na kujaza zaidi ile mali yake kukithiri. Na hapa kuna jambo muhimu nitamalizia, na darsa itakuwa kwa hivi dakika 20 haifiki nusu saa inshallah, ili tuelewe, maanake maswali ni mengi sana kuhusu zaka. Lakini hapa nitaleta tambihi muhimu kwa kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kimali, ajue kuwa ni wajibu juu yake kuisoma zaka, aifahamu vilivyo, kwa sababu ishakuwa ya mhusu sasa. Kama kwa mfano sala, ni wajibu kwa Muislamu kuisoma sala kwa sababu kila siku yosali. Asipoisoma sala aingia katika dhambi. Kwa hivyo yoyote ambaye aingia kuwa yeye ni katika watu ambao Allah amewapa uwezo, kisha asiisome zaka, apata dhambi kwa hilo. Kwa nini? Kwa sababu amewacha ilmu ambayo ni faradhi, ni wajibu juu yake kuijua kwa sababu ya mhusu. Na hapa ndio utaona watu wafanya makosa mengi sana. Ndio wasikia vile visa, mtu atoa zaka biskuti, mtu atoa biskuti ndio zaka, ama atoa peremende kwa watoto ndio zaka. Yani mambo kama haya yafanyika kwa sababu mtu hajui ahkamu zinazofungamana na zaka. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kila ambaye Allah amempa mali, lazima ajiwekee juu yake aisome zaka, aisome na aielewe vizuri zaka, ili asije akafanya makosa katika hili jambo.